Sikia tangu asubuhi ya leo, nafikiri kulikuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Yanga kuleta kocha mpya kutoka DRC Congo. Kocha mwenyewe ndo huyu hapa niko naye hapa, ni Ramada Hoteli Mbezi jijini Dar es Salaam. Tuko hapa kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba tunakuletea zile vitu exclusive kabisa, picha za maana, interview ya maana ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine. Najua kuna watu washawalaghai kwamba kocha hayupo, ashaondoka Morogoro. Kocha yuko hapa na ataondoka kesho kwenda Morogoro kuiona timu na baadaye atakuja kukaa na kuongea moja kwa moja ili kujua wapenzi wa Yanga wataweza kufahamu moja kwa moja kwamba kocha yuko hapa. Kwa hiyo endelee kutufuatilia Global TV, hatushindwi kitu. Tuko na vijana wenzangu kama unamuona bwana Momo. Nyuma ya kamera niko na Saidi kocha. Hii ni Global TV, karibu sana. Ya, mimi naitwa Musa Mateja jamani, endelee kutufuatilia Global TV.tv ya uhakika hapa Tanzania.
Mimi na jina yangu ni Zahera Mwinyi. Zahera Mwinyi, nalifika juzi, nalifika siku
Jumapili.
ya kwanza usiku.
Okay.
Nalifika usiku. Asubuhi leo tulionana na secretaire kule ku office. Kesho njo nitaenda kuona timu, kuangalia timu. Wakati nitaona timu, wakati nitarudia hapa, njo tutasumulia na nyinyi wote.
Na vipi maandalizi mechi na Simba sasa, dabi ambayo inakuja tayari, na mashabiki walikuwa na hamu sana kukuona katika mechi hiyo, na unaizungumziaje labda mechi hiyo na Simba?
Naliwaambia kama tutasumulia mambo ya Simba wakati nitarudia kule nani nitaenda kuona timu.
Kutoka Morogoro.
Wakati nitarudia ndio tutasumulia mambo ya Simba.
Lakini wewe labda kwa jinsi Yanga wewe unaijua siku nyingi. Yaani tuachane na mengine yote kwamba unahisi labda kama kwa jinsi unavyoijua kama ikitokea umemaliza umeiona timu unaweza ukawa na contract ya muda gani kutokana na nafasi yako ulikotoka?
Najua mimi, najua Raoul Shungu. Raoul Shungu alitumika na Miji.
Okay.
Ameshakutumika nayo
Mlifanya pamoja kazi
Histoire yote, histoire ya Yanga najua historia ya Yanga, najua mimi.
Yanga. Okay. Lakini kuna kitu umekiongea pale kwamba ulishawahi kufanya nje ya nani ya ukanda huu wa Afrika, kwamba ulifanya si Ulaya si wapi.
Wapi?
klabu ambazo wameweza kukufundisha klabu
Mimi kufundisha,
Ulizowahi kufanyia kazi.
kufanya kazi hapa
Yaani out of hapa.
mimi nafanya timu ya Kongo, timu ya Kongo, national team.
basi peke yake.
National team ya Kongo.
Coach, mara ya mwisho ulikuja na timu ya taifa ya Kongo ambayo ilifungwa mabao 2.
Wala mnakuwa sasa maulizo mingi mingi. Naliwaambia tutasumulia wakati tarudia.
Coach, hilo kidogo kidogo, hilo la mwisho.
Tutasumulia wakati tarudia. Avant ça. Number 7, 9.
Namba 9.
Coach, hapa tuna Papy Kabamba TSHISHIMBI, labda unamjuaje?
Nini?
Papy Kabamba from Congo DR.
Papy Kabamba. Papy Kabamba anacheza wapi?
Shishimbi.
Yuko Yanga.
Chichi analisikia jina yake. Mnaona jamii anakuja safi nakuya kwa miaka 4.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.